Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mfano kama tunavyoelekea uchaguzi, anapozungumza mkubwa wa polisi au vyombo vya usalama kusema jamani, mtu atakayehusika adhabu kali itatolewa, tuko makini, tuko tukiangalia haya masuala, kweli inasaidia. Lakini pia serikali ilianzisha senta ambazo ni shule maalum, ikasema wakati ule ambako madhila yaliongezeka, watoto wenye ualbino au vijana wapelekwe kwenye zile senta. Ilikuwa ni lengo zuri la serikali, lakini lengo lile sio lengo endelevu, kwa sababu yule mtoto hawezi akakaa pale miaka yote. Binadamu anahitaji familia, anahitaji upendo, anahitaji kuwa kwao. Kwa hiyo tunatoa wito kwa serikali izidi kusaidia zile senta, watoto warudi kwenye familia zao. Imefanya hivyo, lakini izidi kufanya hivyo zaidi.
Kwa hivyo zile senta haziwezi kuwa ni njia sahihi ya kuweza kukabiliana na changamoto hii ya mauaji, sivyo?
Kabisa. Kabisa sio njia sahihi, kwa sababu sio njia endelevu, kwa sababu ukimpeleka mtoto kwenye senta ambayo ni shule ya msingi, anatakiwa aende pale kusoma. Kama yeye hajaenda pale kusoma, ni mkubwa zaidi ya umri wa pale, kwanza hawezi kukaa na watu ambao sio age group yake.
Kisaikolojia inamwathiri vipi yeye? Sure.
Yes, na pia kumtenganisha na familia yake kunamfanya asijisikie sehemu ya familia. Kwa hiyo ile sio njia sahihi.
Lakini pia inaweza ikasaidia ikachangia zaidi kumfanya yeye ajitambue kuwa ni tofauti na jamii nyingine, sio? Kama akitengwa zaidi kwenye makundi haya.
Hicho ni kitu kibaya, hataki kujisikia yeye ni tofauti na watu wengine, anatakiwa kujisikia sawa na watu wengine. Serikali inatakiwa iweke mazingira salama katika nchi nzima, mwananchi ajisikie huru kuishi kwa amani na usalama katika nchi yake na sio katika kambi. Yeah.
Sawa, nikushukuru sana na nikutakie siku njema na kazi njema.
Asante sana.